Boychindo TV.
E bwana, mambo vipi? Unaongea na ripota kutoka Boychido TV. Ni kwamba sasa tuko live, hatuogopi chochote. Leo tutaongelea masuala yanayohusiana na mahusiano. Mahusiano ni nini? Karibu sana. E bwana, kwanza tuanze na upande wa vijana. Cha kwanza, vijana hawaoi, vijana wanakimbia majukumu, vijana wapendi stress, yaani vijana kifupi hawapendi familia. Sasa cha kufanya ya si tunafundishana, tunaelimishana. Vijana muoe, acheni uoga, ingieni mkataba na wapenzi wenu muoe. Kama ukiamua ingia mkataba na mpenzi wako ndani ya miaka 2 mnaishi, mkataba ukiisha, futa mkataba ule, endelea single boy. Mnasema single boy na kuna single mother, single boy. Kwa hiyo ya muda huu ni kwamba tuko live, hatuogopi chochote, na sisi ni mahosti wa Boychido TV. Tunazidi kuelimishana, kikubwa tuelimishane, tuweke sawa maisha yanavyotakiwa kwenda. Ya uoga ni umaskini. Vijana wengi wanakimbia kuoa kwa sababu hali kuwa ngumu. Huwezi wanaogopa yani kila siku kodi ya mezani, kodi ya mezani. Yaani kijana anakwepa kodi ya mezani, kodi ya mama yetu Samia Suluhu na kodi mpaka ya kwake mwenyewe. Hivi vitu vinachanganya sana. Sasa kubwa kuliko ukitaka kuweza, ingia Boychido TV uweze kujifunza mengi na zaidi. Nikiripoti kutoka Boychido TV ni kwamba sasa hivi tunaongelea masuala yanayohusiana na mahusiano, lakini wakati huu inatakiwa utambue kuwa tupo kuelimishana. Kama hutaki kuoa, ingia na mwanamke kimkataba ndani ya miaka 2, safi. Ukiisha ishi peke yako, aishi peke yake. Lakini pia kama una uwezo wa kuoa pia usioe. Tunashauriana tu. Una uwezo wa kuolewa usiolewe. Una uwezo wa kufua nguo za mume wako usiolewe. Una nguvu ya kupika basi napo usiolewe. Na kama maisha yako kidogo umeweka brandi, ukitaka endelee kuwa brandi basi usijichanganye na kitu kinaitwa mahusiano. Mahusiano tafsiri yake ni utumwa. Utumwa, kuoa ni utumwa. Nimewahi ongelea kuoa ni utumwa, lakini leo mimi napasikia kuoa au kuolewa sio utumwa. Kuoa au kuolewa sio utumwa, ni furaha. Ni furaha na pia ni baraka pia, kwa sababu leo hii unakwepa kuoa au kuolewa, muda unaenda kisa unakwepa kuharibu brand. Brand ya mtu inabakia pale pale hata kifa. Kwa kikubwa watu waolewe, na kikubwa kingine watu waoe, na hivyo sitapenda kuongea sana. Mimi mwenyewe najishauri nioe, sawa. Labda niwaambie kitu kimoja, mimi nishaoa kitambo sana na nina familia na nina watoto hao watatu. Wale ambao wanaona kama Boychido TV ni kwamba bado hajaoa, sio kweli. Napinga, mimi na watoto. Nina watoto watatu. Nina mke huyu, ila masuala ya mchepuko mimi sitataja. Masuala ya michepuko sijui mimi sitataja. Ila mimi na mke na nina watoto watatu na ni baba wa watoto. Unaponiona na vinjunga akasema yule ni kijana bado, hapana, mimi ni mzazi babu. Bwana, tunakumbushana ili tunaelimishana tu. Wanaotakiwa kama unaweza kuolewa, olewa. Kama unaweza kuoa, oa. Ni muda wako sasa. Sisi ni maripota ambao hatuogopi chochote na tunawaripoti watu matukio kadha kadha. Tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana katika chaneli yetu ya Boychido TV. Cha kufanya, ingia katika chaneli yetu ya Boychido TV, fanya subscribe, like na ucomment na ushare. Share short zetu, comedy, na pia tunatoa fursa kwa vijana, ni kwamba vijana wajitokeze wengi kwa wingi. Tunakuza vipaji, tuna makundi ya sanaa na pia waimba miziki, wadhamini wenu ni tupo. Wewe ukifika tu Boychido TV ni suluhisho ya matatizo yako. Karibu sana.